Tunaye shekhe wetu, mwalimu wetu Mwalimu Dimoso. Maksudi imekuja naye atuhamasishie kwanza sadaka msikitini, lakini atupe faida. Tunaye Mwalimu Dimoso atupe faida baada ya Isha, tukae kwa hamu tupate matunda kutoka kwake. Ana bahari nyingi na imani atakapoingia tutapata faida, nami nataka kupata faida kutoka kwake. Inshallah mtuombee dua. Jumatano ijayo sitokuja darsa, nilikuwa nije, lakini tutakuwa na msafara na kina Sheikh Kipozeo, Sheikh Anwar Jongo na mashekhe. Tenda huko kwetu kijijini Tanga huko kufanya kazi ya dawa. Ni gharama kubwa, lakini kwa sababu kuna ndugu zangu pengine nikarehemewa, kuna wazee wetu wamezikwa pale, tukiombea dua makaburi yao, ndo wema wenyewe huo wa ndugu, pengine Mwenyezi Mungu akaleta kheri. Namuomba Mwenyezi Mungu atufutie madhambi.
Waja wa Allah, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad. Safi kabisa. Naam, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yas'alunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falilwalidain wal aqrabin ila akhir al-aya. Walikwenda kundi la maswahaba kwa Bwana Mtume Muhammad, wanakwenda kumuuliza, ewe Mtume wa Allah, tumekuja kwako, tunataka tujue taarifa za dini, ulimwengu wa dini. Hivi kipi cha kutoa sisi katika matumizi yetu, sadaka zetu, tumpe nani? Allah anawaambia wajibu wao, jibu limekuwa pana. Qul, sema Muhammad, wajibu wao, ma anfaqtum min khairin, chochote mtakachotoa katika kheri. Wao waliuliza sadaka, jibu limekuja kheri, limetanua. Kheri yoyote mtakayoifanya, wema wowote, huduma yoyote mtakayoifanya, wanaostahili heri, mapenzi yenu, huduma zenu, wa kwanza ni wazazi wenu wawili. Yani katika matumizi yako ya pesa, wema wako, huruma yako, wa kwanza katika maisha yako ni wazazi wangapi? Wawili. Alafu wakatajwa tena ndugu wa nini? Wa damu. Wanafuatia, wakatajwa tena mayatima, maskini, imeendelea. Wama taf'alu min khairin wama taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Khairi yoyote mnayoifanya Allah anafanya nini? Anaona. Bwana, kwa hiyo katika itifaki ya matumizi ya pesa zetu, itifaki ya mapenzi yetu hapa duniani, wa kwanza wenye kustahili kupewa hidima, huduma ni wazazi wawili. Angalia katika maisha yako, wazazi wawili ni kipaumbele kwako. Ukichomoka kwa wazazi wawili, wanaofuatia wenye haki kwako katika maisha yako ni ndugu zako wa damu. Ndugu zako wa damu. Leo kumekuwa na tatizo, tunaishi katika zama za hatari. Zama tulizokuwa nazo hizi, watu wako tayari kugombea maiti lakini hawagombei mgonjwa. Yani mtu ukifa, ndugu wa Mwanza watakuja, wa Shinyanga na makruza wanapaki mpaka majirani wanasema, da, marehemu kumbe ana ndugu. Ila huyu wakati yuko mgonjwa kalazwa, anahitaji dawa shilingi 20,000, anahitaji dawa shilingi 50,000, hakuna kumnunulia dawa, ila wapo ndugu wakuja kumzika. Mapenzi gani haya yetu? Tukifa ndio wanaonekana watu, tena watu wanagombea maiti. Hamna, huyu mwanetu, mbona hamkuonekana kugombea mgonjwa? Tunaishi zama za laana, tuseme inna lillahi. Zama za hatari sana hizi mabwana, hizi zama ukisikia ndugu yako anaumwa, tufanye haraka, kwa kuwa sasa hivi kama mnavyoona gharama za afya ziko juu, na hakuna mtu mwenye kubeba shida ya mtu isipokuwa ndugu ndio unatakiwa ubebe. Hivi kwa mfano itokezee hata kama kwenye ndoa umempenda mke kupitiliza, itokezee figo umefeli, mke anaweza kukupa figo? Familia ya mke anaweza katoka mtu akuletee figo? Baba, mbona mnakuwa mabubu hapo? Familia ya mke unaweza kuletewa figo, lakini ndugu yako anatoa figo. Unakosaje kuona thamani ya ndugu? Mke unaweza ukamwacha, lakini ndugu yako utamwacha? Tunakwamia wapi? Tuko zama za hatari sasa hivi, kama kuna zama za laana. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la'ana Allah man qata'a Rahimahu, amelaaniwa, amelaaniwa na Allah kila yule mwenye kukata udugu wa damu. Yeyote miongoni mwetu atakayekata udugu wa damu, huyo anatembea na laana katika maisha yake. Ni watu wengi leo kwa kuwa wana laana ndio wanashindwa kuelewa, wanalaani biashara ngumu, vipato havitoki. Hauwezi kuwa na kheri wewe una laana. Man sarrahu an yumaddalahu fi umrihi wa yuzada fi rizqihi falyabarra walidayhi walyasil rahimahu. Yeyote miongoni mwenu mwenye kutaka aongezewe umri na apate wepesi katika nini? Riziki zake, achunge mambo mawili. Jambo la kwanza, awatende wema wazazi wake, na jambo la pili, aunge udugu. Na hiyo ndio sifa ya waumini. Alladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusal wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'a alhisab. Utawaona waumini wa kweli ni wale ambao wanayaunga yenye kuungwa udugu, wanamuogopa Mwenyezi Mungu, ndio maana wanaheshimu kuunga udugu. Wenye kumwogopa Allah wanaunga udugu. Kwa nini? Wayakhafuna su'a hisab, wanaogopa kupata hesabu mbaya siku ya Kiyama. Muislamu, kwa nini swala yako ije kupe hati chafu siku ya Kiyama? Kuswali kwako kote ndugu zako wanakosa rehema, wanakosa huruma kwako. Ni wangapi leo wapo mijini? Tuna ndugu zetu vijijini, zinapigwa simu, kaka, chakula hatuna, kimya, una mpango wewe? Kaka tunaumwa, kaka mashamba yametuzidi majani, hatuna pesa ya kupalia wala pesa ya mbegu, kimya, unakula maisha. Ndugu zako wajivunie nani kama sio wewe? Leo wapo watu wanaoa mijini, lakini ndugu zao hawanufaiki na pesa zao. Mtu uko tayari kwa hela zako, marafiki wakaniemeka, gari unawazima tena na misaada unawapa, lakini ndugu yako unaona kama mzigo. Sana sana utampa 5,000 6,000 amalize matatizo na unamfukuzilia mbali. Fa aina tadhhabu, wapi tunaenda? Iko wapi huruma? Ndio wewe leo ukija kutaiti ukichoka unarudishwa kijijini, unarudishwa kijijini kwa ndugu zako. Wangapi wanatoka mijini wamechezea uhai wao, maisha yao, sasa wamepigwa ukimwi umewamaliza, wanarudi vijijini kama skeleton. Mnaona myaoni? Lakini ndugu anakupokea akupokei. Unarudi kule ulikuwa na kilo 50 mtambi, ushapiga rivasi, una kilo 50, umelitafuta dumu la sukari, mfuko wa sukari kilo 50, umekwanyua rivasi, umefuata kiroba cha kilo 25, sasa hivi umebakia nyanga nyanga, unarudishwa kijijini. Watu wanakuja wanauliza mgonjwa mwenyewe yuko wapi? Watu hawakuoni, kinatoka kichwa, mimi hapa hamnioni. Jeuri yako yote kwisha. Ndugu yangu, maneno haya ndio wewe nakusubiri. Mtume Muhammad anasema la yaqbalu Allahu, Mwenyezi Mungu akubali sadaqa lirajuli, ya mtu yoyote anayewasaidia saidia watu, wa indahu karaba muhtajuna lisadaqatihi. Allah hatakubali sadaka ya mtu yoyote anayewasaidia watu mbalimbali hali ya kuwa na ndugu zake wa damu wanahitaji sadaka, hana mpango nao. Ndugu yangu, wewe una mpango na ndugu zako wewe? Ndugu yangu, unasikia darasa hili, wewe una mahusiano gani na ndugu zako? Ndugu zako wanalia, wengine wamefaulu, wanashindwa kwenda skuli. Una uwezo wa kuwaboost, ungewapa ada. Ungekuwa na uwezo wa kuwachukua ndugu zako wanaumwa, wanahangaika, fursa unayo, nyumba unayo, unakwama wapi wewe? Unalivia utembee na laana ya Allah. Ndugu zangu, wallahi inaumiza, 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 inaumiza. Haya maisha tunayoishi. Namkumbuka bwana mmoja Dar es Salaam hapa, alikuja ndugu yake kutoka kijijini, kafikia nyumbani kwake, akampokea, kaanzia maisha pale, kaja na mkewe. Yule bwana akajenga nyumba vyumba vingapi? Viwili. Kwa hiyo akawa anabana chumba kimoja yeye na mkewe, na wale watoto wanabanana hata kulala shida. Mke wa huyo bwana akaanza kumwambia, mme wangu, hawa ndugu unaobeba hawa hawana fadhila mbele. Mume akamwambia, mimi na majukumu ya kuangalia ndugu zangu, mke wangu acha kuhangaika na chakula, acha mdogo wangu aneemeke. Mdogo kaishi pale, maisha yameenda. Yule bwana akashindwa kuongeza chumba cha pili. Mdogo mtu kaanza kuhangaika kuhangaika, mara ghafla kapata pesa, kaondoka kenda kupanga.
Kenda kupanga mwaka mmoja, wa pili, wa tatu, wa nne, mdogo mtu riziki inafanya nini jamani? Imefunguka. Kaka mtu anaumwa, simu zinamwendea mdogo mtu, shemeji, shemeji, kaka yako anaumwa. Mdogo mtu hana muda. Inaenda tena simu, shemeji, kaka yako amelazwa, anatakiwa pesa ya operesheni. Mdogo mtu hana muda, ana hela, anaendesha gari. Mke anamwambia mme wake, nilikwambia mme wangu, ndugu hata ukimsaidia, unaona haya. Yule mgonjwa analia sasa, amwambia usinikumbushe hayo, usinikumbushe hayo. Kaka mtu hela ya operation hana, vitoto ada havina. Sasa mke analia na mgonjwa analia, tahamaki, mgonjwa anafariki dunia, hata pesa ya kwenda kuchukua mwili hospitalini haipo. Walimwengu, uko wapi udugu wa damu? Uko wapi udugu wa damu? Uko wapi udugu wa damu? Ukoje kwa ndugu zako wewe? Hivi ni kweli wewe una uwezo wa hela? Ndugu zako akija, hebu tuangalie mahusiano yetu ya ndoa, ndoa zetu na ndugu, mahusiano ya ndoa zetu na nini jamani, na ndugu zetu. Mimi najazia tu darasa la mwalimu hapa, sio msemaji. Mahusiano ya ndoa zetu na ndugu, ni watu wangapi leo kupitia ndoa wanaishi na laana za ndugu zao? Ni watu wangapi leo ndoa zinawakosesha radhi za mama zao? Watu wangapi hivi? Hakuna watu wanaosomesha mashemeji zao? Hakuna watu wenye nyumba. Ndugu yangu mwenye nyumba, wewe uliopo ndani ya msikiti na uliopo nje ya nini ya msikiti, ni wangapi majumbani wamejaa ndugu wa mke? Ndugu yangu, wangapi ndugu wa mke ulivyojaa nyumbani kwako? Hata nafasi ya kulala hamna kwa ndugu zako, ila kwa ndugu wa mke, shemeji zangu, upo kama teja karibuni. Unafeli wewe. Unaswali swala tano, ndani umejaa ndugu wa mke, ndugu zako kila wakija wanapewa makosa, wanatimka, alafu unaswali unamdanganya Mungu, inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Unaonekana bonge la mnyenyekevu, kumbe bonge la magumashi wewe. Jamaa, yapo hayapo haya? Haya, wewe ndugu yangu, hujajaa ndugu wa mke nyumbani kwako? Tusihangaike na watu wengine, kwa tuanze hapa hapa tumalizane hapa msikitini. Ndugu yangu, hujajaa ndugu wa mke nyumbani kwako? Wewe usiname hapo kenge wewe. Sasa unaelewaje? Yaani haya maneno yako jamani, inasikitisha. Mada mimi ilikuwa inanichoma sana wakati natoka, ila kwa sababu saizi kuna haki nyingine, lakini nataka tu mpokee taarifa kama kuna eneo Waislamu wengi tunapata laana ni kufeli kwetu wanaume kuwajibika kwa ndugu za nani jamani? Ndugu wa damu. Labda niwaulizeni nyinyi wenzangu hapa, mnasemaje nyumba nyingi baina ya ndugu wa mke na ndugu wa mume, ndugu gani wanajinafasi kama vile kenge kwenye maji tibwili tibwili? Ni ndugu wa mme, ndugu wa mke? Wewe bwana sema hapo utaitiwa nyumbani, uwe mfano. Hatukutaji ila umetaitiwa ujanja wote huo. Pigwa bonge la pini mbele kamba nyuma kiboko, wamejaa ndugu wa mke tu. Unaonekana mjanja, kumbe bonge la magumashi wewe. Ndugu zanguni, wallahi mada ni nzito sana.